What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am here in Malava. We have a project ongoing here. We have done this house from foundation to where it is. It's my team who did the roofing. Unfortunately, this time around, they didn't. Kwa valleys walikata kombo kidogo, so there is an issue there. Not that it's leaking, but iko tu na issue pande ya venye walifanya finishing ya valleys. But so far, I will say so good. The house is good. The height of our roof is also good. It's a steep roof, as we always advise or push. And the house generally is amazing. I want to give you a tour. Maybe I walk around, you see the roof. We have a gable on the front. I think that is our client's choice. Mahali waliniangusha na mimi naomba msamaha pale kwa valleys hawakukata straight, hawakutumia kamba venye huwa tunasukuma. Not sure why, but he will be here. We see what we can do just to ensure. We will be trying to do everything possible to make it right. However, we will always put in mind that the biggest threat on any house is leakage. So kama hizo marekebisho za kuleta leakage, it will be unfortunate because unajua roof ni finishing, and when it is not done right inakuanga na changamoto kwa sababu huwezi fanya marekebisho fulani. Si kama kujenga, nitasema hii nyumba nitapiga plasta, ninyoosha hapa, ninyoosha hapa, sawa sawa. Maybe let me go around, I show you the mistake that was done here. Ukiangalia kama hiyo valley, you will realize that pale juu ilifanya kukatwa kombo kidogo. Valley ni hii, hii ni ya kuleta maji. Sawa sawa. But the house is here. Look at the roof, look at the height of our roof. Iko sambamba. Waonyeshe tu. There we go. Pepo ni mingi, so huenda watu hawanisikie vizuri, watanisikia vizuri nikienda that. Na ni mtasimamisha watu wa kugonga? That is my team. Watu wangu wako hapa, tunaendelea na kazi. So this is the house on this side. Now where the big mistake is, it's on this valley where ilikatwa kubwa sana. For uniformity purposes they were wrong. Ukiangalia hii hapa utagundua imekatwa ikifanya kuingia ndani, they missed the line, which ni, yes, ni nyuma ya nyumba, but for uniformity purposes my team lost it. They didn't get it right. We are waiting for the rains. We are hoping, not that we are hoping, I'm sure mambo ya leakage ndio inakuanga threat sana. So hiyo ndio tutakuwa tu tunaangalia. Like now, correcting this ni ngumu kidogo because I will advise ni heri ibaki hivyo since ni nyuma ya nyumba na mtu haezi ona, naweza advise ibaki hivyo as much as ilifanya kujikunja pale, but if we start struggling to iweke online inaweza tuletea issues na leakage later, which I will advise hata ikibaki hivyo ni uniformity tu imepotea, but si ati imeharibika sana. Sawa sawa. So that is what is happening here. We are starting a journey of plastering na imeanza tayari. Maybe niende ndani watu wapate kunisikia. So hapa tuko na veranda yetu. Hii ni veranda iko hapa, alafu tuingie hapa. This is our sitting room. Please, nafanya video nitakupigia. Ni secretary, ongea naye mwambie nafanya video. Aya, hapa tuko na nini yetu, sitting room. This is our sitting room. By the way, this one has a sunken, ni sunken. Sawa sawa. Kule iko raised, huku iko chini. So this is our sitting room. Very amazing, as you can see, the good size. Huwa anasema this is a good size. Sawa sawa. And then we have our dining here. Our dining is here. Dining iko hapa. Alafu we have open plan kitchen.
It's also here. I know the finishing of this will be amazing at the end of the day. Eh? And then tuko na pantry. Pantry ilifinywa hapo. But our kitchen is amazing, as you can see. Then we have a rear porch here to take you outside. Mambo hapo ndio hiyo. Milango zilifanywa vizuri pia, as you can see. Let me give you a tour of the bedrooms. Niingie huku niwaonyeshe. This is our master bedroom. Master bedroom yetu ndio hiyo hapo. Master ndio hiyo iko hapo with the two big windows huku na huku, just to ensure lighting at the end of the day. And then it's en suite venye mnaona hapa, it's en suite on this side. Let me go on the other side. On this other side, these are other bedrooms. Nifungulie njia. These are other bedrooms here. Tuko na bedroom 1 hapa. This is our bedroom 1. Look at it. Very amazing, with also one big window. Halafu tuko na bathroom na washroom zimegawa. Tuko na bathroom hapa, halafu tuko na washroom hapa. Sawa sawa, hiyo choo I mean. And then or toilet, it's called toilet. Halafu hapa plastering journey has started. Ukiangalia hapa ndio hiyo inaendelea. This is bedroom 2. Kazi inaendelea. As always, we always say, before we start a journey of plastering, some things need to have been done. And those things ndio unaona niko hapa ndani na plumber, niko na plumber, niko na electrician, wote wako hapa saa hii as we speak. Electrician alikuwa amemaliza, but I wanted little adjustments zenye amekuja kunifanyia hapa. Akitoka hapa watakuwa Sembo na waende Nairobi. Sawa sawa, Kiserian on Wednesday. So the team is here, entire team is here. Kazi inaendelea vizuri as you can see. It's amazing 3-bedroom house. And with this open plan kitchen, it brings out some uniqueness that inakuwa amazing sana ukipata, in most houses that we do, huwa unapata ni kinda closed but iko na open window. But this one inatupatia ile open plan. The same thing we did in Ndalu is exactly what is here. But Ndalu now was different because here client aliweka an aisle huko. But for our client here, yeye tulimwekea hii ya ni open plan. Mlango hata haiko hapo, ni hapo tu venye unaona inatoshana, iko imeingiana hivyo na mambo inakuwa sawa sawa. So far so good, I will say. Roofing ndio alini hiyo kukata hiyo nini, hawakukata ikiwa kwa line vizuri. Na nitaomba tu msamaha kwa hilo because it's my team and I have to take the nini, the blame when it comes to that cutting. I will tell them it will never happen again because you know it client huwa wananunua hizi vitu pesa. When unaenda kukata na haukati straight, inakuwa na changamoto kidogo. Sawa sawa, though he will be on site, tuone tu ile kitu inaweza fanyika. However, like this one ile nimeonyesha pande hii ya nyuma, hiyo ukienda ukate ama tufanye kufanya nini, tutaharibu nyumba na ianze kutuletea issues na leakage which we are fighting isitokee kabisa. Unajua nyumba ikitokea mzuri, unaona tuliweka high roof, ona hiyo nyumba venye iko juu vizuri, tuliweka high roof namna hiyo. So ukishaweka high roof hivi, ukifanya wrong, ati umeenda kurekebisha kitu kidogo, inaweza leta shida na leakage. But so far I will say so good. The roof is amazing as much as hiyo uniformity ilipotea hapo, tuko tuna changamoto hapo peke yake. Ambia huyo namalizia. Hiyo hapo itatengenezwa, Tujenge hapa hizi cables. I always tell people lazima mawe ikuje tujenge hii cable hapa kufunika for security purposes. Pia hapo mbele ifunikwe vizuri. The same thing on this side of the house hapa. Hizi gables. By the way, these are things that get people off guard na watu hawajuangi. Hii inatakanga ijengewe mawe ifike juu, kwa sababu usipofanya hivyo, if someone accesses your veranda, anaweza rukia hapo na aende. Sasa hapa lazima ijengwe hivi yote juu, yote juu, ifunikwe yote, ndio tukue tumehakikisha nyumba yako iko secure. Having big windows will never be a threat to your security. Hasa zikifanywa na watu wanaelewa, unapata zinakuwa strong. Sawa sawa. Good people, up to there I say thank you. Thank you for supporting me. Thank you for supporting Isaac's Insights family. It's a big family, as you have seen. We have a lot of young men whom we are pushing and enabling them also at least get a day's meal. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu.